Yes, nataka niongee na Wakenya wenzangu na kila taifa ama kila nchi mbalimbali, ama kwa wale watakao sikia ujumbe huu ambao unahusiana na kuhusu mambo na imani na mambo ya Mungu, sana sana kwa Wakristo, kwa yale mambo yaliyotokezea katika pale Kilifi Shakahola, ikiwa linahusikana na jambo la Mackenzie, ambaye kuna mambo yaliyotokea kwa sababu ya edha mahubiri ama wenyewe wakisema ya kwamba ni mwongozo wa kiroho. Lakini mimi napenda kusema ya kwamba ni vizuri sana kama itawezekana, waumini haswa tujaribu kutafuta Mungu, tusitafute mapasta. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Ni vizuri kama tutaweza kushika neno la Mungu ambalo linatoka katika maandiko, na kitu ambacho kinachosababisha mpaka watu wanapatikana katika njia kama zile. Tunapenda kutafuta mapasta, hatumtafuti Yesu. Tunapenda kutafuta makanisa, madhehebu, yani majengo. Unajua kanisa, tukisema kanisa, tuna kanisa ni Yesu, kwa sababu mwenyewe ndo alikuja akasema ya kwamba itafika wakati atakuja kuchukua kanisa lake. Kwa hivyo nyumba na misingi ya watu, yaani wewe ukisikia tu mahali fulani kuna jambo fulani, ukai ukauliza Mungu mahali napoenda aidha pako sawa ama hapako sawa. Okay, tusihukumu, lakini tunaongelea jambo ambalo limetokezea. Na jambo lile ambalo limetokezea, nimesikia viongozi na kila tabaka ya watu wakisema ya kwamba mapasta waangaliwe, makanisa yaangaliwe. Si vibaya, lakini je, mimi napenda kusema ya kwamba sio watu wote waovu, sio watu wote waizi, sio watu wote makahaba, sio watu wote ambao ni madeveloper, na sio watu wote ambao ni wabaya. Kuna watu wazuri na kuna watu ambao wanamwabudu Mungu pasipo kuwa na misingi na itikadi kali, bali wanaenda katika sheria za Mungu na utaratibu wa Mungu. Na wale waendao katika sheria za Mungu na utaratibu wa Mungu wanaonekana ni kama hawamjui Mungu. Lakini mimi napenda kusema hivi ya kwamba wakati kama kumetokezea jambo kama hili, ni vyema yule muhusika aliyesababisha mambo kama haya achukuliwe hatua kama yeye mwenyewe binafsi, na hawa wengine wasiohusika na mambo kama yale waendelee kufanya ibada na maombi na kila aina na utaratibu wote wa kiroho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ukiiba inahitajika mwizi achukuliwe hatua yeye aliyeiba. Ikiwa mtu amepatikana na jambo lolote, ni yeye achukuliwe hatua kwa lile jambo alilopatikana nalo. Tusiweke watumishi wengine ambao hawahusiki kwa jambo kama lile, tukaweza kuwaweka katika kategori kama kile. Tukianza kulaumu makanisa pasipo kulaumu wale waliotenda maovu, tunawakosea heshima hata wale babu zetu walio ambao pia nao walikuja na maadili mazuri. Na kanisa ni mahali ambapo panakimbiliwa na kila mmoja, panarekebisha kila mmoja. Makahaba wanarekebika, waizi wanarekebika, kila aina ya watu, walevi, kila aina ya mtu anarekebika makanisani. Kwa hivyo sio makanisa yote mabaya na sio watumishi wote wabaya, lakini wapo walio wabaya. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba ikiwa mtu amepatikana na ubaya wake, basi kila mmoja abebe msalaba wake. Tusibebeane misalaba ya watu wengine.
Tafadhali naomba serikali ya Kenya pamoja na kiongozi wetu ambaye kwa saizi ndio rais wetu Ruto, na kila aina ya magavana, seneta na wabunge na wawakilishi wodi, na katika serikali yetu mapolisi na kila aina vitengo vyote vya serikali, tafadhalini tuwe makini na tusiweze kuwahangaisha wengine ambao hawajahusika kwa jambo lolote. Kuna watu ambao si malshababu na kuna wengine ni malshababu. Kuna wengine ni waizi, wengine si waizi. Kuna wengine ni madeveloper, wengine si madeveloper. Kwa hivyo sio watu wote wabaya jamani. Kwa hivyo msichanganye makanisa yote. Kuna makanisa yaliyosimama na Mungu vizuri sana. Vizuri sana. Na watu wanashuhudia na watu wamebeba imani zao na wanajua wakienda kanisani wanaenda kusaidika. Kwa hivyo ikiwa mtu mmoja amefanya kosa, tafadhali msichanganye watu wote. Makanisa ni msingi wa imani iliyo thabiti, lakini wanaokosoa ama wanaokuja na katika itikadi zao kali, basi wachukuliwe hatua kama wao. Na waomba Wakenya tuwe makini, kwa sababu isisababishe mtu mmoja shetani akapata nafasi na mwanya wa kuingilia katika madhehebu. Wajua mbinu za shetani hakuna mtu anayezijua isipokuwa Mungu peke yake. Huenda ikawa shetani alitaka jambo hili litokezee, ama kwa sababu tunaambiwa kilicho gizani lazima Bwana atakifunua nuruni. Hiyo ilifunuliwa yake. Lakini sasa msitake advantage ya kwamba shetani aweze kupata nafasi mpaka tukaweza kufunga tukafungiwa makanisa naye shetani akapata mwanya, kwa sababu kuna watu wanaomba, kuna watu wanaombea taifa la Kenya, kuna watu wanaombea watoto wao, kuna watu wanaombea business zao, kuna watu wanaombea makampuni zao, kuna watu wanaombea maisha yao. Leo hii tukija tukisikia kwamba oh, makanisa yote yachanganywe nini, nasema hivi, kila mmoja abebe msalaba wake. Kila mmoja abebe nini? Msalaba wake. Aliyehusika ashutumiwe kama aliyehusika. Na ni kwa sababu kitu ambacho ninaweza sema ya kwamba ninalaumu sana hawa washirika ambao wewe mwenyewe utaambiwaje kitu ambacho hata hujakisikia katika maandiko. Itikadi kali zinaletwa kwa sababu ya kwamba mtu anakuja na madhabahu zake. Madhabahu, utakuta mtu anasema madhabahu yake ni kali, sijui madhabahu yake iko tofauti na mtu mwingine. Yesu habadiliki. Ikiwa madhabahu yako ilitanishwa na damu ya Yesu, utafuata kile Yesu anasema. Yesu alitufia msalabani. Wewe mwingine unakufia nani? Ikiwa Mungu alitaka sisi tufe, sangetuandikia kwamba fungeni. Basi isingekuwa haina haja kwamba mwanadamu akuje duniani. Hajafanya nini? Tuliumbwa tuishi. Na katika kuishi tuishi tukumwabudu Mungu anayejua siku zetu za kutoka duniani. Tukiangalia wote walioanzalisha imani hii, tukisema hata katika wakina Nuhu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hakuna mtu aliyefunga mpaka akafa. Biblia inasema waliishi miaka mingi sana kutuliko, na walikufa. Hata Isaka alikuwa hata hawatambui watoto wake, anawatambua kwa kuwapapasa. Ndio mwingine akajivalia kama Esau. Yakobo alivalia kama Esau ili apate baraka, na ni mamake ndo alimwambia. Maandiko yawe kwa akili, tupate ufahamu wa roho, tusipotee. Na wasii wa Kenya na ulimwengu mzima, usikie ujumbe huu na Mungu awabariki. Nawapenda sana, na tumpende Mungu, tusipende vitu vya dunia. Mambo ya dunia hii inaweza kukufanya wewe, watumishi ambao wamekuja, ukapoteza maisha yako. Si vizuri kama unaweza ambia washirika wako wafunge mpaka wakufe. Mimi ningependa kusema mtu akikwambia pastor wa namna hiyo kukwambia funga mpaka ukufe utangulie, mwambie anza wewe, sisi tutakufuata. Kwa maana wewe ndio unajua maandiko zaidi. Musa mwenyewe aliwatoa wana wa Israeli naye akawapeleka wafike, lakini Mungu akamchukua. Hakutaka kufa.
Hakuna mwanadamu anayetaka kufa. Hata wakina Petro si wangejua, lakini walifanya kuuliwa kwa sababu ya kupeleka Injili. Wacha kifo kikukute, sio ukifate kifo. Jamani, ufahamu wa neno uwe katika akili zetu. Mapasta, tusipoteze waumini wa watu, tusipoteze watoto wa watu, tusipoteze watu wa Mungu. Kweni makini. Watu manabii wa uongo Yesu aliyowasema katika kitabu cha Mathayo 24:24. Watakuja wengi manabii wa uongo na watatenda ishara kubwa na maajabu. Atawapoteza wengi, yamkini hata wale ambao wameokoka. Tunaelekea wapi? Tushikilie Mungu naye Mungu atatushikilia. Kwanza, kanisani si mahali pa kufanya biashara. Ukija ukipata pastor yote anafanya biashara kanisani, haturuhusiwi kama watumishi wa Mungu. Haufai kuuza chochote, hata afadhali upelekewe na waumini uje uombee hiyo kitu. Tusifanye vitu ambavyo kwa maandiko hakuna. Tutamfanya Yesu atukanwe na watu. Tutafanya dini ya Kristo idharauliwe. Kuna sisi ambao tumepewa huduma na Mungu, tunahubiri kulingana na vile Mungu anatuongoza. Tusitoke nje la neno kwa sababu ya kupata masifa yako. Hatutaki kusifu mwanadamu, tunataka kumsifu Yesu. Kama ungekuwa na sifa wewe mwanadamu unataka sifa, jina lako haliwezi uua hata umbu. Tuache kupoteza watu na uamini, muwe makini, na Mungu awabariki sana kwa wale ambao wamesikia ujumbe huu.